Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii ni taarifa muhimu sana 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 kwa ndugu zangu vipenzi vyetu katika ardhi ya Kenya na hasa katika jiji la Mombasa pamoja na jiji la Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mnamo tarehe 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya mwezi wa 6, tukiwa hai na salama, tutakuwa katika ardhi ya Mombasa, maeneo ya Tononoka, Dodoma hoteli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo bila shaka kutakuwa na majambo makubwa sana sana sana, ikiwepo dua maalum ambayo tumeiandaa kwako, ikiwa ni maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, duau fathil arzaq, kwa maana dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki kwako wewe ndugu yangu, lakini kadhalika na kufanikisha malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na mikakati na mipango kumwambia Allah ajalie iwe ni yenye kutimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa ndani ya wiki moja katika ardhi ya Mombasa, na inshallah kisha baada ya hapo tunaelekea katika jiji la Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itachukua watu kadhaa tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itachukua watu 30 tu biidhnillah, na kila mtu atafanyiwa peke yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha atapatiwa kila mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala Tanwirul Jasad, dawa bora kabisa ambayo inayoitwa Tanwirul Jasad, chupa 4, lakini kadhalika na dawa bora kabisa inaitwa Al-Ankis, kikopo kimoja. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza mwili, kutia nuru, lakini kadhalika kuondoa kiza katika mwili, kadhalika kuondosha kisirani na nuksi, mikosi na mabalaa, na hivyo kujaalia mambo kuwa yanakwenda vile ulivyoyapanga biidhnillah. Tanwirul Jasad kwako wewe ambaye bila shaka utakayefanikiwa kupata dua hii, bila shaka utapewa Tanwirul Jasad 4 bure kabisa, pamoja na dua na dawa hii Al-Ankis moja bure kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maalum kwa watu 30 tu katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya. Lau kama wewe utataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja miongoni mwa hawa watu 30 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wasiliana nasi kwa namba ambazo naziona hapo, nasi tutakupa utaratibu uliokuwa bora. Jiandae mapema kabisa, kwa sababu hii ni nafasi ya dhahabu, na siku zote nafasi ya dhahabu haina tabia ya kujirejea kwa mara ya pili. Lau kama wewe utataka jambo hili tulifanye biidhnillah baada ya nje ya wale watu 30, gharama yake itakuwa kubwa sana, lakini tembea katika ofa hii maalum, duau fathil arzaq, dua ya kumwomba Allah akufungulie riziki kutokana na majina yako, Kutokana na taaluma yako, kutokana na mazingira yako, kutokana na kazi yako, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri, na hivyo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu katika ardhi ya Kenya na hasa katika ardhi ya Mombasa, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo fursa. Rijalan wa nisaa, wanamume kwa wanawake, kibaran wa sighara, wakubwa kwa wadogo, shuyukhan wa shababa, wazee kwa vijana. Hii ndiyo fursa yenu. Watu 30 ni kidogo sana kutokana na wingi wa vipenzi vyetu katika ardhi ya Kenya. Bila shaka fanya haraka kabla wenzako hawajakupiku katika nafasi hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kabisa Ukhti Rahma katika watu wa mwanzo kabisa, Ukhti Rahma yeye atakuwa ni mtu wa mwanzo, kwa sababu hutoka Nairobi yeye na kuwahi haraka sana katika ardhi ya Mombasa. Allah ajalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu afanye sahali. Mama yangu Mama Ruqayya naye pia naamini majambo yatakwenda vizuri, na naamini wengi katika ndugu zangu wa Kenya bila shaka wanafurahia. Dada Fatima naye ambaye alipiga hatua zake kuja katika ardhi ya Dar es Salaam, sasa fursa hii inakuja katika ardhi yako ya Mombasa. Bila shaka naamini fursa ndiyo hii, tuwasiliane tukupe utaratibu uingie katika orodha ya watu 30 katika jiji la Mombasa nchini Kenya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiandae, jiweke sawa, kuwa tayari. Huenda Allah akabadili mfumo wa maisha yako, huenda Allah akaondosha maradhi yako, huenda Allah akakujalia afya, huenda Allah akaimarisha mahusiano yako na mumeo au mahusiano yako na mkeo au mahusiano yako na bosi wako, na hata kutengeneza vema kazi zako na riziki iweze kupatikana kwa wingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwasiliane, tukupe utaratibu, jiandae mapema, ingia katika orodha watu 30. Kheri iko mbele yako biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.